Yeah. Hii haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamke mzuri, the big mama beautiful girl, ananitabasamulia mimi. Haiwezekani. Today is a lucky day, siku yangu ya bahati kabisa. Yaani anavyoonekana kabisa yule mwanamke mimi kanipenda. Makali tabasamu kabisa na hii na mimi kabisa hii. Ase. Yaani yule kama hajanipenda kwa njia nyingine yoyote, labda tuseme atakuwa ametoka kwa mganga, afa akapewa masharti kwamba ukimwona mwanaume wa kwanza yoyote tabasamu, ndo gomba limetokea kwangu. Au kama sio hivyo basi itakuwa muda mrefu hajakutana na mtu. Sasa nakuwa kama na utindio. Ila jinsi alivyo yule mwanamke siwezi kumwacha. Kiukweli. Yaani pale bado kuongea naye ile tabasamu zito, yule dada katokea tu pale karibu. Sijui nirudi.
Mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri. Kiukweli maendeleo sio mabaya.
Vipi na kuhusu zile dawa ambazo nilimwandikia?
Zile dawa nampa tu vizuri tu kwa wakati.
Kwa maendeleo sio mabaya.
Tunashukuru Mungu. Mara kwanza na sasa hivi ni tofauti.
Basi nashukuru.
Haya.
Na vipi kuhusu nilivyokuambia umtoe huo unamtoa mgonjwa nje kwenye jua? Sababu wagonjwa kama wale wakiwa wanatolewa nje kwenye jua inakuwa inawasaidia.
Kiukweli mimi najitahidi kwa hiyo. Na hata hivyo muda sio mrefu nimetoka kuna nini kumuingiza ndani.
Okay, kwa kumbe unazingatia. Basi sawa, hamna neno, maana na mimi nilikuwa napita nikaona sio mbaya nije nimuone mgonjwa wangu.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa kuja kututembelea, na pia mimi nafikiri sio vyema ukaondoka bila kumuona. Naomba umuone kidogo ili uendelee na safari yako.
Okay, sawa, asante.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Watu nuksi sana. Wenyewe tupo katika mahusiano yetu. Eh? Tuenda pale tukakutane na mke wangu tuzungumze. Wao wamekaa wanajiongelesha ongelesha hapo, hamna kitu chochote cha maana tunachokizungumzia. Umbea tu kupiga piga majungu pale. Tuhakike bwana. Mambo yenu kama nataka kuongea si mchukuane mkaongelee mbele kwa mbele huko. Eh? Big Mama yuko ndani. Big Mama anataka kuzungumza na mimi. Na mimi sasa ndo nishajileta. Nafika pale yameweka mbaliga zao. Wananipotezea time sana. Mimi na mambo yangu mengi ya kufanya leo. Afu sijui yupo wapi pale, sijui yuko ndani. Ndio yule mtoto kama angekuwa na simu yake nampigia hapa, baby come out. Anatoka nje tunaonana. Ah, kile siku. Amenistukia nini anakuja kunichamba? Kama kawaida.
Wewe mambo gani sasa?
Upo?
Wewe hujui kama nipo?
Eh?
Wewe hujui kama nipo?
Basi haina noma, tutachekiana baadaye.
Tulia kwanza bwana wewe. Bwana una hapo mweupe mbona mambo ya ajabu wewe?
Mambo ya ajabu yapi tena?
Wewe jana tumeongea kitu gani?
Ni makumbusho.
Eh? Wewe Ha!
Kitu gani tumeongea mimi na wewe?
Kweli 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 ukisikia mbumburi mbwambwe ndio hii. Hii mbumburi.
Kitu gani tumeongea mimi na wewe? Basi fanya haraka haraka ndugu yangu, mimi na mambo yangu saa hizi.
Wewe si umeniambia nikutafutie kazi, mimi nahangaika kote huko na kutafutia kazi mimi. Hivyo wewe mweupe uko sawa kweli wewe?
Yaani nimesahau kabisa. Basi nikwambie kitu kimoja. Fresh nitakutafuta baadaye.
Utanitafuta vipi? Eh? Utanitafuta kivipi? Kazi kule tayari na mimi pale nisha saini jina lako limepita pale, nimeandika jina lako la 13.
Umeandika?
Na nalipo 30,000 kwa siku. Tena na ikiwa tutoke mimi na wewe hapa nikupeleke kazini.
Sasa mbona una haraka ya kuandika kwanza? Si utakiwa nitafute mimi? Uniulize.
Nikutafute mara ngapi sasa?
Basi wewe nenda tangulia, mimi nitakuja hata kesho.
Eh? Jamani. Wewe uko sawa kabisa?
Mimi niko sawa ndugu yangu, nakwambiaje? Wewe si umeshaandika jina langu? Si nipo pale.
Eh.
Mimi kesho natimba.
Eh.
Au unasemaje?
Eh?
Nitakucheki baadaye.
Ha?
Nitakucheki baadaye mwanangu.
Are you serious?
I'm serious.
Aya. Ha? Jamani. Mbona kama amehuka? Eh? Haya. I'm serious. Sawa. Eh?
Ah, leo Wazalia mtende wenyewe wawili tu. Bonge. Bonge sweet mama. Tukunyema. Tandam. Baby baby boom. Hello. Mimi yule niliyepita yule nimevaa kofia ya maua maua. Hapa akitoka tu naingia naye chooni. Tunapiga stori namrudisha. Bonge. Tandam. Big mama. Na kichwani basi kuna vibenchi viwili vimekaa hivi. Yana kaa cha huku, mimi nakaa cha huku. We bonge bwana. Baby. Ajugu jugu ju. Yule mkubwa hayupo, njoo tuongee huku. Eh? Hebu toka kidogo. Baby. Eh, njoo. Njoo basi kidogo. Toka nje hivi nikuone. Eh? Baby, I love you. Baby, I need you. Baga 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 baga. Njoo basi. Eh? Eti. Njoo tuzungumze kidogo huku nyuma. Yule mkubwa wako hayupo. Tutaelewana tu. Oya bro. Njoo samani.
Ehe, sasa hizi.
Salama kabisa. Mwanangu, najua unijui, sikujui. Lakini mimi hii ndo mitaa yangu. Yote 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 ndo mitaa yangu. Sasa unapokuja katika mitaa ya watu kumfuata mwanamke, inabidi uwe unauliza kwanza.
Sasa wewe unakuja unajiachia hadharani hadharani, halafu wewe mwenyewe unaonekana ni smart, una akili zako timamu, umevaa rozari, na maana wewe ni mtu wa dini kidogo, lakini bado unajizalilisha, eh? Hadharani umekaa na mtoto wa kike mnashikana shikana na nini na nini, eh? Inakuwaje? Sisi tupo hapa washikaji, inabidi mtuulize kwanza mwanamke huyu yupoje? Hilo ndio jambo la msingi.
Bwana. Mbona sikuelewi?
Wewe utanielewa nakwambia.
Unanifananisha au?
Yule mwanamke malaya hafai, watu wote mtaani tunamjua, hamna hata mtu anayemsogelea kumtongoza. Wewe mwenyewe umekuja pale unavyoshikanashikana unajikuta mwenyewe mjanja, sisi tunakuona boya. Mjinga tu mmoja mbe muda wote unakufa. Yule demu wa mtu. Ndio nakwambia. Ukija uliza kwanza utakuja kupigwa ufe, wape watu lawama. Weka akilini sana hivyo vitu. Na nisikuone tena unakatiza katiza yale maeneo yale. Wewe mwanaume mwenzangu nimekupa tu hivyo vitu, weka kichwani. Sawa bana?
Ah.
Nenda, si nishakwambia.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Haya sawa.
Haya ndugu.
Usione vinaelea vimeundwa. Mtu kakaa pale unajiachia namna gani naye unakuja unamshikashika, unamshikashika, unamjua, unamshikashika, unamjua. Kuja tu na kurupuka kurupuka eti mtu mwenyewe umekaa pale kabisa eti hivi massage massage massage. Pumbavu ni sio ningemtia kofi moja. Anza kuniharibia siku yangu jana nimeamka vizuri leo anaanza kunitibua mapema kabisa. Mwanamke yupo hapa yule moyoni. Imeniuma sana. Ningemkata sijui kibao. Ningempiga hata moja la bungu bungu akiondoka aondoke hivi kila akishika na likosa. Pumbavu. Hai. I'm free now. Naenda tena. Siwezi kukubali. Anayetaka achoki, hata akichoka kashapata. Pwa. Pwa pwa. Takugonga.
Mdogo wangu, nakupenda sana. Napambana kwa hali na mali ili mradi kuhakikisha hali yako imerudi kama kawaida. Najisikia vibaya sana kwa hali uliokuwa nayo. Nahangaika. Japokuwa hali yetu ni mbaya kiuchumi, lakini napambana. Mungu atakusaidia mdogo wangu, utapona. Najisikia vibaya sana kwa hali uliokuwa nayo, ijapokuwa natia matumaini kwa sasa. Umemaliza?
Yeah.
Umemaliza?
Kwa sisi ni watu wa fundi umeme, kwa tunaangalia pa waya kuzuia radi tunaweka wapi?
Hivi unayemwona mtoto hapa ni nani?
We mtu mzima kabisa unaacha huko kufanya kazi zako za maana zinakuleta hapa. Kazi yako kuchunguza chunguza, alafu mara nyingi na kuona we mzee wewe, mtu mzima kisheti wewe. Unafuata nini? Unataka kutuibia, si ndio?
Ni watu wa umeme.
Watu wa umeme umeitwa?
Angalia hata hili shati la fundi umeme.
Shati la nini? Fundi umeme, fundi umeme mimi nasaidia nini?
Basi tufanye wa benki.
Wa benki? Kwa hiyo hapa umeona hapa kuna watu wana shida na hela hapa, si ndio? We mwenyewe hapo ulipo unanuka dhiki. Kutwa unapita kuzunguka zunguka. Mara umepita kibasikeli chako, mara si umepita na kinini, mara baba, nitakuripoti. Nitakuripoti.
Sameana.
Tusameane. Kinachokuleta ni nini? Nitakujazia watu kinachokuleta hapa ni nini?
Yaani kitu.
Kinachokuleta ni nini? Mbona unajikanyaga kanyaga? Wewe ni mwizi. Umetumwa uje kutuloga. Subiri, umetumwa uje kutuloga, si ndio? Yaani wewe wezi wanakuja umekaa tu, hata basi kuniambia dada, hata kumfukuza kidogo.
Sawa. Kwa hiyo kwa maelezo ulioniambia, unataka kuniambia huyo mtoto katulia kabisa na kaelewa kabisa.
Yaani yule ameshaelewa kila kitu.
Ndio?
Yaani yeye ananisikiliza tu mimi. Ila sasa kikwazo tu ni huyo niliyekwambia.
Okay. Ndio.
Ndio maana nimekuja kwako unishauri.
Aha. Okay. Labda wewe kama umejaribu kukaa naye kidogo, mkayapanga, mkayajenga, kuweka mambo yawe clear.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi yule bwana sijaongea naye sana, lakini huwa tunaonana kwa mbali hivi, sawa eh?
Ndio. Mhm.
Sentimita kadhaa. Kwa mujibu wa kibiology unaona kabisa kuna zile heartbeat. Yaani yeye moyo wake unadunda kule na mimi moyo wangu huko unadunda, lakini katika the same love.
Oh. Aha. Mhm.
Naelewa eh?
Ndio.
Sasa pale inavyoonekana kabisa tayari, na anytime tunavyoonana hivi uso kwa uso, tit for tat, kuna ile smiling face.
Mm. Ndio. Aha. Sisi Wafipa tunasema tabasamu.
Tabasamu. Kwa hiyo yule inaonekana amenipenda na mimi pia nimempenda.
Ndio. Sawa. Basi mororo, kama iko hivyo haina shida. Sasa hapo kikubwa bwana Mweupe ni kukaa na kufuata taratibu za msingi ili kuweka mambo yakae sawa. Sasa yaani sasa useme sasa hapa awe wako kiukamilifu na wewe uwe wake kiukamilifu.
Ndio maana ile swala nikakuletea wewe unishauri.
Nimemaliza.
Na nikajua kabisa huwezi kwenda long.
Hey.
Yaani uko umo umo.
Sasa
Na ndoto kabisa, yani naona kabisa ile mwanamke tunavooana, tunapata watoto, watoto wanaenda shule, tunapigana pigana, mtoto anakuwa anamaliza la saba, anakwenda sekondari, ada inakuja milioni 2, tunahangaika.
Japokuwa wanaruhusiwa kulipa kidogo kidogo, unaruhusiwa.
Kidogo kidogo kwa
Kwa hivyo vitu vingine vinawezekana.
sawa sawa.
Kwa hivyo vitu vya kufuata vitu vya msingi vile vya ndani ili mambo yakae vizuri.
Sasa kikubwa hapa mimi nimekuja nataka wewe ndio unisaidie sasa kuwa mshenga. Kama inawezekana, si tunacheza dili mimi na wewe?
Sasa hilo swala limeisha. Hilo swala limeisha. Hilo swala mimi nitalimaliza, litakuja kwangu.
Ndio.
Nitaliweka vizuri afu baadaye nitalileta kwako.
Sawa. Ndio maana nimekutafuta.
Sasa
Nikajua kabisa huwezi kuwa kwenye long way, lazima uwe kwenye sehemu yangu.
yes. Deal done.
Didali.
Naam, mamake. Nakuona upo mwenyewe.
Nipo.
Sijakuona wiki hii yote hii.
Unajua tena mambo bize ubize nini?
Ah, sawa sawa. Hata mimi bwana siku mbili hizi hapo nyuma wanapouza pombe hapa, wapi hapa?
Pale kwa Mabiba.
Kwa mama Habiba Na mimi pale nilienda kidogo kupata vitu vyangu. Sasa kwa bahati mbaya nilipoteza kama milioni 1 hivi au na 500,000 hivi.
Milioni 1?
Kama na 500,000 hivi. Ah, lakini nimesikia walevi waliziokota. Wakanipigia simu nikamwambia yule mama Habiba wache tuagawane. Wakati mwingine unatakiwa ujitoe kwenye mambo yetu ya imani haya.
Mungu akubariki kwa kweli.
Ah, mashallah, mimi nashukuru sana. Sasa Kuna kitu kimoja leo nimekuja nacho. Umeelewa bwana, kwa sababu wanasema jambo la heri natakiwa lifanyike kwa heri.
Kabisa.
Na siku zote wanasema yule muuza nyama yule anauza utumbo. Utumbo ule una taulo, lakini cha ajabu maji anajifutia na shati. Kwa mimi leo nimekuja, utambulisho wangu huu nimekuja kama mshenga.
Mshenga.
Kama mshenga. Unajua haya mambo ya kiimani haya yanaenda kiimani. Sasa kuna mtu bwana hapa kwako ameona jiko. Kwa ndo maana nikasema mimi nimekuja kiheri. Na wewe ninavyokujua tena unavyopenda sherehe mama shughuli wewe. Basi mambo yataenda mashallah kwa kweli.
Kweli.
Sasa nimetumwa mimi, ninao ujumbe hapa. Unaona bwana. Sijui mwenyewe kuja na ujumbe. Aha. Barua hii. Kuna mtu kaona jiko, basi tunategemea kitu kizuri kutoka kwenu.
Mimi niseme tu nashukuru,
Naam.
lakini nilikuwa naombi kidogo. Kwa sababu hili swala ni swala la familia. Siwezi kusema mimi nitatoa majibu mimi kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama labda wiki mbili hivi au mwezi, kwa sababu mpaka niwasiliane na wazee. Kuna mjomba kule.
Naam.
Tukae, tujadili. Basi majibu nitakupigia simu utapata.
Basi sawa, lakini mimi nakutegemea nitapata jibu zuri.
Inshallah, tuombe Mungu.
Kwa sababu wahenga wenyewe wanakuambia farasi anapandwa yule, lakini hajawahi kuota kwenye bustani. Basi sawa.
Haya, karibu sana.
Tupo pamoja bwana.
Haya.
Mamake bwana. Sawa sawa. Ndugu yangu, yani kwanza ni jambo la furaha sana.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuamini kabisa ndugu yangu.
We.
Wewe usifanye masiala bwana, nimepokelewa vizuri.
Au wewe usiniambie.
Yani kiukweli kwanza nimeenda pale nikasema nisisahau kuvaa suti.
Ndio.
Suti bwana ina heshima yake.
Suti ina heshima yake. Umeona?
We suti ina heshima yake bwana, usifanye masiala.
Acha kabisa.
Kwanza nimeingia na mikwala ya bodaboda pale.
We.
Nimeshuka kwenye bodaboda safi kabisa. Yule mama naye ana heshima yule.
We.
Nikapiga na maneno yangu ya uongo uongo kidogo pale.
We.
Mashallah wewe mama mwenyewe kaitika. Kusema kweli tuombe Mwenyezi Mungu tu ile barua pale ipite. Lakini kwa porojo nilizopiga, barua majibu, tegemea majibu mazuri.
Eh. Ah?
Tegemea majibu mazuri.
We. Ina maana wewe pale umejiintroduce vizuri.
Ila baada ya kutoka pale sasa kuna kona nilikuwa nakula ile kona ya nyumba yao kama unaelekea chooni huko.
Eh. Eh.
Pale nimekutana na yule binti. Sasa kuna yule binti sijamuelewa ni mgeni, lakini sijawahi kumuona kwenye macho yangu.
Ndio.
Nikashangaa sasa, si yule ndo alikuwa anataka kuolewa yule au ndo huyo mnataka kumuoa? Ni binti fulani hivi ananichekea chekea hivi, nikaona si kanipenda. Ameonyesha tabasamu la maana, na mimi nikamchekea pale na nini. Kanipenda. Unajua watu wafupi tuna bahati zetu ujue sisi. Na mimi ufupi huu na suti ilivyonikaa kama jumba la kobe hii.
Ni nyota. Ni nyota. Ni nyota.
Ni nyota eh?
Ni nyota tu.
Basi kanichekea yule binti sasa sijui ananitaka, yani sielewi.
Ah ah. Wewe basi umeenda mbali.
Akanifurahia sana bwana.
Huyo atakuwa amepata habari, yani dondoo kwamba anaolewa. Kwa lazima aonyeshe furaha yake. Aonyeshe tabasamu. Kwa hiyo huyo dada atakuwa na furaha kwa sababu anajua kabisa muda wote jiko linachukuliwa na anaenda kuwa kama jiko mwenye moto wake na majivu yake kwa pamoja kutumikia taifa la vijana wenye msimamo duniani. Hey!
Kumbe hajapenda mimi, kapenda barua yule.
Inawezekana. Sema wewe umejiingiza katikati ya barua.
Nikasema ufupi huu mimi nipendwe haraka haraka. Unajua watu wafupi si kupendwa mpaka tufanywe hesabu nyingi.
Alafu mtoto unaona kama mnaonewa. Kumbe vitu vya kawaida.
Sasa hivi unataka kuja wewe unaingiza kwenye ulemavu huko bwana.
Eti
Mimi nishafikisha barua imeisha. Baadaye basi kidogo.
haina shida.
Ila ujumbe utaupata.
Au.
Dadangu, jua sisi binadamu bwana, kuna muda inabidi tukubaliane na matukio yanayotokea duniani.
Kuna vitu vingine havipaswi kuzungumzwa, yaani binadamu kuambiwa hivi live. Lakini usipojua ukweli ukawa unaishi kwa matumaini, inawezekana pia ikawa ni kosa sana. Sisi tumejitahidi sana dada yangu, tumejitahidi ili tuweze kufanikisha jambo letu liweze kwenda sawa, na tulikuwa tunapenda kiutaalamu ndugu yetu aweze kurudi tena. Lakini dada yangu, cha kusikitisha niweze kusema kitaalamu imeshindikana. Imeshindikana kumpatia tiba bidada. Lakini ninachokuomba usikate tamaa. Ujue hapa duniani chini ya jua hamna kitu kinachoshindikana. Sote tunamtegemea Mungu. Huku tunatumia utaalamu wa science, lakini Mungu pia ana makusudi yake. Tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumtunza, tujaribu hivyo hivyo kidogo kidogo. Pengine inaweza ikatokea Mungu akaja akamweka sawa. Ila kwa huku labda pengine kama kuna uwezo tungeenda kujaribu ukaibuni, lakini kwa hali yetu hii basi tumwachie Mungu, tumuonyeshe tu upendo, tuishi naye vizuri. Basi dada.
Mimi niseme nawashukuru sana tena sana mpaka kwa hatua hii iliyofikia. Na mimi sichoki kumtunza ndugu yangu na nitazidi kumwombea kwa Mungu. Na hata hivyo kuna jambo jingine limejitokeza, japo yani sijui ni sahihi au yani kuna mchumba amejitokeza. Yeye anataka kumuoa.
Labda inawezekana ikawa ni jambo jema. Kwa maana hapa mwanzo nimekuambia Mungu kila kitu ana makusudi yake. Ila labda cha kukushauri ni kitu kimoja, ya kupaseni kabla mjafanya kitu chochote. Hebu jaribuni kukaa chini na huyo mchumba, muongee naye, msimfiche kitu. Ujue ukweli umweka mtu huru. Mwambieni kila kitu, mwambieni matatizo ya bibie. Sasa hapo ndo tutaangalia kama yeye atakubali sawa, kama atakataa basi
Sawa, mimi nakuelewa vizuri tu. Pia nashukuru sana kwa ushauri, nashukuru kwa kushirikiana na mimi moja kwa moja, sababu yani sijui ingekuwaje, japo hii hatua iliyofikia sio mbaya sana, lakini nilikuwa natamani mdogo wangu apone kabisa, arudi kwenye hali yake ya kawaida.
wala usijali. Usijali dada yangu, kiukweli sisi tuko pamoja, hatuwezi kukuacha. Mimi nitaendelea kushiriki na nyinyi kwa kila jambo. Mkiwa na tatizo lolote, simu yangu iko hewani, nipigieni. Nikiwa napata nafasi, mgonjwa wangu bwana, mimi nitakuwa nakuja kumtembelea, siwezi kuwatupa.
Sawa, nashukuru.
Sasa bwana mweupe, lengo kubwa bwana mweupe, nadhani mambo yanaenda kama yalivyopangwa.
Moyo wangu sasa.
Bwana, barua imefika, mshenga kakamilisha. Na kwa mwelekeo unavyoonekana majibu yatakuja danje.
Jamani mimi.
Yanakuja vizuri.
Sawa, wamesemaje semaje sasa yani wao?
Yani majibu bado lakini kwa muonekano wake yanavyokuja hayana shida.
We.
Sasa kikubwa zaidi nilichotaka kukwambia ujipange, kwa sababu inapokuja barua wewe unakuwa wewe tayari kuenda kutoa posa. Unapotoa posa sasa ndio unakuja kwenye kuoa. Sasa unaoaje? Unaoaje? Ndio kujipanga.
Hela. Hapo sasa. Lakini kwenye hela, kwenye mali si unaweza unapunguziwa, kuna kubageni.
Akubageni kupo, wewe umejipangaje?
Kujipanga usilizungumzie sana kwa sababu mimi niko mmoja.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Nataka kujua. Labda ukisema mali shilingi 10,000, si unaweza ukatoa buku. Kwa hiyo katika hiyo shilingi 9,000 ndio tunakuwa tunalipana mle mle ndani ya nyumba. Kidogo kidogo vile anavyokula, oh nataka chips sijui kuku unajumlisha. Oh nataka sijui nyama nusu unajumlisha. Mpaka nakuja naisha.
Sasa hiyo hakunaga kwenye mali, hakunaga. Yaani mali ni mali, maisha yako ni mengine.
Tatizo. Lakini mimi tufanye hivi. Kuna kile kibarua. Kile kibarua. Sasa kwenye kile kibarua wakati naendelea kufuatilia hizi process, wangenikopesha kwanza hela. Sawa? Alafu nikimaliza process nakuja kuendelea na kazi yao. Wewe unaonaje hiyo?
Hakunaga mtu akapewa hela bila kuanza kufanya kazi. Fanya kazi alafu baadaye unapata. Mimi nilikwambia unahitajika kwenye kazi. Ukaniona mimi bogus. Nilishahangaika kwenye kazi kabisa, nimeshakutafutia kibarua na unalipa cash 30,000. Wewe ukaona kama haifai. Sasa hakunaga mtu anaweza kukupa hela kabla hujaanza kufanya kazi.
Sasa wewe si mwanangu lakini si mshikaji wangu na si unafanya kazi. Limeisha hilo.
Umeona?
Hilo limeisha.
Sasa mimi ushauri wangu kama ikiwezekana uza hata kile kibanda chako.
Wewe kwenye mshahara wako ndo utatoa hiyo hela. Alafu mimi nikioa ndani ya wiki moja kwanza unakaa naye wewe kama testa, ukishamaliza hela yako unanigea mimi.
Yaani mimi ndo naanza na nani? Na shemeji.
Sasa tatizo lipo wapi?
Ha? Hiyo hakunaga hiyo.
Hakunaga wapi bwana, kwani yule huko alikotoka na maana alikuwa hana mwanaume yule.
Eti.
Sasa si alikuwa na wanaume tu.
Basi kama nilo utalifikiria kwa undani zaidi.
Hao wanaume hawajanisaidia kitu lakini wamenisaidia.
Eti. Kumbe kuna vitu vingine vinawezekana.
Wewe. Kwa yule mpumbavu yule anakuja hapa anacheka cheka kwamba kumbe mnachekana chekana na wewe, si ndio? Wewe. Hivi unajua kama wewe ni mchumba wa mtu? Wewe ni mchumba wa mtu, habari za kutoka ndani kuja kukaa hapa hazitakiwi. Sio unanichekea. Tutakuja kutafutiana balaa hapa. Marufuku kukaa nje. Na yule mpumbavu wako nikimwona nitamtia mawe anijue. Nadhani unanielewa. Ukimuona ni ndani. Habari sijui kuchekeana chokeana sijui kuambia wewe. Ongoza ndani.
Sasa jambo kubwa ndugu yangu ambalo limenileta hapa, mimi bwana nina shughuli.
Ndio.
Kuna sehemu nimeona jiko pale nataka kuoa.
Basi hilo ni jambo zuri sana ndugu yangu.
Umeona eh? Kwa sababu hili swala la kukaa peke yangu peke yangu hili mara nyingi kujifungia ndani wakati mwingine unatengeneza ule ugonjwa wa kusahau.
Ni kweli, na mara nyingi wanasema unaweza ukapata matatizo ndani uko peke yako, inaweza likatokea lolote mobali kakuzuru ndugu yangu. Kwa hiyo ukiwa na mwenzako kidogo inakuwa afadhali kusaidiana kwenye matatizo.
Akili pia inakuwa inachangamka.
Naam.
Mambo kupandisha bendera kushusha na kopo hakuna.
Kweli kabisa.
Na hilo dude nataka kulichukua ni turbo.
We.
La.
Hasa ndugu yangu, na mwili wako huo jinsi ulivyo utaliweza kweli?
Mi mataki ndo zangu.
Mzee wa malori.
Matanda ndo lenyewe, yani nakwambia jinsi lilivyo. Liko mungunye mungunye namna hii, nakwambia likitembea kama mkate vile umemwagiwa maji.
Wanasema mtinya mtinya.
Mtinya mtinya ni vile katika mneso mneso mwe.
Bwana hongera mwanangu mwenyewe mwe.
Sasa nimekuja kwako mtaalamu, nataka unisaidie kitu kimoja. Kwa sababu wewe masuala ya sherehe sherehe, mtu fulani hivi ambaye unajua masuala ya designing ukitokaga kwenye shughuli unapendeza.
Kabisa. Na mimi mara nyingi huwaga nasherehesha kabisa.
Mimi nimealikwa kwenda katika utambulisho. Sasa katika huo utambulisho sitaki kwenda kinyonge. Nataka nijue mimi, yani wewe unavyoniona hivi, unavyoniona. Naweza nikavaa nguo gani na mimi nikatokelezea.
Sasa hiyo sehemu yenyewe ambayo wewe unaenda ni Waislamu au Wakristo?
Wakristo wale.
Sasa hilo mbona jambo dogo sana. Kama ni Wakristo unatakiwa uvae suti, yani uwe smart muda wote.
Suti.
Suti wewe ndio itakufaa na mwili wako ukivaa suti lazima atakuona kwamba wewe danje, mbona bosi mkubwa, mtu mzima mwenye wazifa wako.
Sasa hapo kwenye suti hapo ndio kwenye tatizo. Mimi suti sina.
Sasa utafanyaje ndugu yangu?
Wewe unakuwaga na lile koti lako moja unavaaga lile, kuna siku moja ulinyuka pale kwenye zile sherehe za chama pale. Lile koti ndo nalimaindi mimi.
Sasa lile koti bwana mkubwa, mbona mimi mwili wangu mdogo mdogo, wewe mwili wako mkubwa, sidhani kama inaweza likakutosha. Labda cha msingi ambacho mimi nitakushauri, nenda kashoneshe.
Baba, nitachelewa, muda tayari ni mchache sana. Mimi litanitosha tu. Kwenye matatizo kama haya ya furaha litanitosha baba. Kwani sikubana tumbo tu hivi. Unalipiga lile namna gani? Shughuli inaisha.
Sawa, tusibishane, lakini najua kabisa haliwezi kukutosha.
Baba, silipo ndani, hebu nigeni nilicheki.
Aya, subiri nakuja.
Nigeni nilicheki. Wanataka kuninyima suti mimi nisitokelezee kwenye shughuli kama hiyo. Ile suti yako kwa sababu ukiipiga pasi ninavyojua mimi lile koti ukitokea kule tu mwenyewe watu wanajua kabisa kwamba yule anakuja. Natafuta na kiatu changu kimoja hivi matata. Napigwa pasi na nyoka nzi akitoa nakufa.
Haya mambo ya kheri kama haya ndugu yangu.
Aya, mjaribu hapo uone kama litakutosha.
Kumbe unavong'aaga vile kwa ndani kule imechanika hivi.
Ah, bwana, hebu kwanza jaribisha. Nani anaona ndani huko?
Sasa vitu vya ndani mtu havioni.
Hawezi kuviona.
Usimkadirie mtu kwa nje tu, ndani ndo na mambo mengi.
Yaani ndani ni siri yako mwenyewe. Sasa hapo unafanya fanya hivi, fanya hivi. Wewe seti hapa. Ili likipigwa pasi ndugu yangu hakuna ambaye anakujua.
Sasa unakuwa unajimaintain.
Lazima ujipange.
Na mimi lazima nijimaintain kama wewe unavyotaka. Hivi, sasa unaona hivyo unaliwekeaga kwa hivi, umeona? Linakuja.
Taratibu sasa baba, maana yake koti wewe na mwili wako.
Mkono umetokea wapi huo?
Fanya hivi. Hapa, mkono hapa.
Lenga.
Lenga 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 lenga.
Usije ukanilaumu. Kwa hapo palipochanika panakaa kwenye kwa hapo.
Taratibu taratibu ndugu yangu, maana yake hilo ndo nalolitegemea hilo.
Sasa hapa litanitosha. Sasa hapa nakwambia jinsi unavyoingia kama unataka kupiga mbizi na unarudiji huko. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Weka huko nyuma vizuri.
Taratibu sasa.
Weka vizuri, tulitakaa tu maisha. Umeona?
Si hapo. Hapo uko sawa, lakini najua utapata tabu sana.
Siku hiyo sili.
Na hakuna vyakula kwenye hiyo shughuli.
Siku hiyo sili. Labda wakati wa kuondoka pale sijui nitakimbia baada ya kula.
Haya. Sawa, haina shida.
Acha tu niende nalo hivyo hivyo.
Haya baba.
Asante kwa kunistiri bwana.
Sawa baba, haina shida, lakini tu ukumbuke kulirejesha mapema.
Mapema sana. Mimi nikishamaliza shughuli tu naleta siku hiyo hiyo.
Haya, sawa sawa.
Shughuli gani sasa?
Basi mimi wakati natokea huko nikanategemea nikifika kwenye kile kishamba chako kile takuta midizi minene minene mikubwa.
Kwa macho yako na matege. Zile nini? Si ndizi zile.
Midizi vile tukate sisi tuondoke navyo?
Ho.
Ah, sio kweli.
Mtachukua. Sasa wewe ndio ulikuwa unasumbua sana.
Bwana mimi sibebi mzigo.
Au mvivu. Mimi niko yani niko najua mimi nikija lazima nikate.
Wewe ndio utabeba, huyu hapa atakusaidia ndizi moja.
Lakini sio kwa vindizi vile.
Hii ndizi gani sasa?
Vile vidogo dogo vile nibebe mimi nipeleke kule.
Kwa hiyo zangu mimi za akiba mwenyewe nimeziweka ndio zibebe ondoke nazo.
Ah, wewe siku hizi ushakuwa mchoyo mchoyo. Achana hilo lakini.
Mimi nataka nazi.
Kwenda huko.
Sisi wana tumekuja huku. Kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi kwa sababu tunategemea hatutokukuta. Kwa hiyo kukukuta hivi imekuwa kama bahati.
Niende wapi? Sasa hivi nipo tu.
Imekuwa kama bahati. Bwana, sisi tumekuja hapa pia tulikuwa tuna maagizo kidogo kutoka kwa mzee. Yeye bwana ana jambo kubwa sana. Ila la msingi alikuwa anataka kuzungumzia kuhusu huyu mdogo wako. Mzee alipata taarifa kwamba kuna mtu nasikia ameona kwamba maybe anaweza kawa huyu ni mtu wake sahihi, wakatengeneza familia wakawa pamoja. Kwa hiyo mzee naye bila shaka yote akawa ameangalia ili kiundani zaidi, akaona si busara sana kama kuna mtu tayari ameshaweza kumpenda na anahitaji kuwa naye, basi yeye si kitu akajaribu kukwamisha hili swala. Na pia anasema ni jambo la baraka, kwa hiyo ametoa go ahead kama inawezekanika kufanyika lolote, basi yeye hana neno.
Sawa. Mimi nashukuru. Mimi nafikiri nitawapigia simu waje wafuate majibu.
Okay. Sawa, lakini kiupande wangu mimi nilikuwa nafikiria kidogo kwamba hivi tunahisi kwamba ni sahihi sana kwa huyu sasa hivi kwenda kuanza kutumikia ndoa yake kwa hali aliyokuwa nayo, maybe yani hawezi kupata shida yoyote.
Mimi nilijaribu kuongea na wale wataalamu wa afya wale ambao wanamshughulikia. Lakini wameniambia kwamba Haina madhara yoyote, ni vizuri tu, kikubwa amuonyeshe upendo basi, mambo mengine majaliwa inshallah, Mungu akipenda.
Unajua binadamu tunakuwa tunapoanza jambo au tunapokuwa tuna tamaa zetu za kimwili tunashawishika kufanya vitu vingi sana. Muhimu tumuombe tu Mwenyezi Mungu kama kweli huyu anayempenda anampenda kwa ile moyo wa dhati, unajua eh? Kwa sababu mimi na imani hapa anapata huduma zote kwa sababu ni ndugu yake wa damu. Sasa hatujui huko anakoenda, au unasemaje Bi Hadija?
Unachosema ni kweli.
Lakini mimi nafikiri sitamtupa sana, nitakuwa naenda mara kwa mara, kwa sababu tukisema tumzuie na madaktari walivyosema ndo kama vile nilivyowaambia kwamba kikomo kimefika pale, na hali yake mimi sioni kama ni mbaya, naona tu maendeleo ni mazuri, kikubwa ni kumuombea.
Mimi nadhani hilo ndio lilobakia. Na nimemuona pia anaonekana sasa hivi ana mabadiliko fulani hivi nikajua tu.
Hamna shida.
Aise. Wewe huyu si yupo ndani huko? Basi ngoja niingie toilet.
Na sawa.
Washakata kungu bado mnaendelea.
Na wewe imekuchapa unataka.
Njoo tuongee huku. Njoo huku bwana. Njoo huku. Hata mbona cheka cheka?
Niambie.
Mimi bwana Mshenga nilichokuitia kikubwa kwamba majibu yapo tayari.
Naam mama yake. Yeah. Ndio, ndio.
Siwezi kuambia mazuri au mabaya.
Mashallah.
Ila tulikuwa tunaombi kwanza kabla ya kupata majibu.
Naam.
Ombi letu tulikuwa tunaomba kuonana na huyo mhusika, bwana harusi mtarajiwa, kabla ya majibu.
Aha. Yaani muoaji huyo.
Tulikuwa tunamhitaji kama itawezekana.
Sasa mama wewe saa zote umekaa kimya, unanizungusha zungusha, kumbe shida ni hilo tu. Labda mimi nikutoe hofu katika moyo wako. Yaani hilo halina shaka kabisa. Manta hofu manta shaka hilo. Silimradi tu yeye aje muonane naye.
Kabisa.
Hilo halina shida. Sasa mimi natafuta chumba cha kupanga bwana. Mimi dalali nakufahamisha bwana, lazima chumba ukione wewe mwenyewe unataka kupanga. Sasa kuna shida gani? Lazima uone bwana.
Aisee, mimi nitashukuru sana maana nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Basi hilo mimi nikutoe hofu, hilo limefika. Sawa bwana, mimi nakushukuru kwanza. Nakushukuru sana, natumai kwanza kwa sura yako tu inaashiria kabisa kama jibu linalokuja ni jibu lenye heri.
Lakini nimekuambia kwamba majibu sio mazuri, sio mabaya, mimi ndo nitajua, lakini mpaka nionane na mhusika.
Hilo haina shida bwana. Mbona watu wengine wanafuga kanga kwenye mabanda humu, lakini sare anaenda kushona kwa fundi cherehani. Kwa ni vitu vya kawaida tu. Basi mimi nilikuwepo bwana.
Haya, asante.
Nashukuru sana mamangu.
Haya, asante. Karibu tena.
Ubarikiwe sana. Hilo halina tabu, hilo limeisha hilo.
Haya, haya, asante. Haya.
Tegemea kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, asante.
Vipi?
Samahani kidogo, nilikuwa nakuomba mama.
Mimi wewe? Sawa. Jamani, dakika moja tu nazungumza na mama mara moja.
Ah, kama tulivyopanga basi.
Ah, usio na wasiwasi, usio na wasiwasi.
Haya.
Sawa.
Acha makambo.
Sawa sawa sawa.
Mweupe. Njoo tuongee mara moja.
Mimi na wewe tena.
Njoo.
Hata mimi pia nitakuwa na jambo la kuongea.
Njoo. Nyie tulieni hapo hapo.
Samahani, tunakuja kidogo.
Njoo.
Vipi?
Njoo.
Umeona wale watoto wawili pale weupe nini nawe unataka kuposa hapo hapo uunganishe.
Acha habari yako.
Ndio.
Wewe umeona hii nyumba hii? Hii nyumba kuna dada moja hayuko sawa.
Najua katika nyumba kuna dada mmoja yuko sawa. Ni yule pale ambaye wakati anaingia hapo amenikata jicho fulani hivi. Umeona lile jicho alilonikata? Yule dada yuko sawa. Yule dada ni ndimu kiukweli kabisa nakwambia. Alinikosa kosa na ndoo hapa wakati namfukuzia huyo mtoto. Sasa pale kanicheki, unajua akipandisha vitu vyake pale yote hatukai.
Achana na huyo. Kuna ndimu sasa huko.
Baba, mimi swali langu ni moja.
Naam.
Katika nyinyi mliokuja, muoaji ni nani?
Ah, sasa hilo mama, hilo nalo hilo kuna shida yote mamangu? Ni yule pale yule bwana mkubwa, bwana mweupe yule. Alokaa kwenye kigoda pale, yule ndo muhusika mwenyewe tunavyozungumza.
Ndio muoaji.
Kuna jambo lolote?
Yaani mimi nafikiri kuna vitu inabidi nizungumze naye.
Ndiyo.
Tukishakubaliana hayo mambo mengine yatafuata.
Ndimu ndo yule sasa.
Achana na huyo.
Nakwambia
Kuna mdada ni ndimu hapa.
wewe tu usitake kuniharibia shughuli. Umeelewa bwana? Pale unapoona huyo mwingine mwenyewe ni mkali Sister Du. Kwanza kila ukipita kapendeza, msafi, ana kipini, yani yuko fresh, anasuka, mwanana, anapendeza tandamu. Lakini huyu hapa alomuita bwana Mshenga hayuko sawa yule.
Kwa unataki tugombane, si ndio? Unataki tugombane mimi.
Mimi sitaki kugombana na wewe.
Lakini kaa ukijua anachokwambia.
Kama unataka kuharibu shughuli sema nikufukuze mapema uendelee na vibarua vyako.
Ah, basi twende.
Nimalizane na Mshenga pale ulioniita.
Twende. Ila ujue kabisa kuna ndimu hapa.
Sawa, kama kuna ndimi nyanya. Kwa
Kwa shida, kama kuna shida yoyote na mimi nilivyojiandaa leo. Tunaweza tukapiga dua tu pale. Kama yeye anabadilisha dini tu mambo yanaweza kawa. Mimi nipo, mimi si nipo mama.
Sawa, mimi swali langu ni hilo tu. Yule sina mhusika.
Ndo muhusika mwenyewe.
Basi tutaongea tutakapofikia mwafaka basi inshallah.
Lakini hamna shida yoyote.
Hamna shida.
Hamna shida eh?
Tutajua tu hapo.
Basi mashallah, kama kuna tatizo muoaji nipo. Mama bwana. Sawa. Jamani, kila kitu kiko sawa. Sawa, tutulie tu.
Sawa sawa.
Basi mimi ngoja nikamlete mhusika.
Wewe basi fanya vile sasa.
Haina.
Fanya hivyo.
Dude linakuja.
Umeona?
Tandam. Unajua tandam?
Na undugu nyinyi eh?
Unaamsha dude.
Naona rangi ya. Wenyewe wahenga wanasema kama biskuti, rangi za biskuti. Naam, naam, naam. Mashallah.
Safi sana sana.
Na swali lakini eh? Naam, naam, sawa.
Leo na mdundo. Shaniona na tabasamu.
Okay.
Bibi amefurahi kweli. Mashallah.
Mtoto kaniona kashaanza kutabasamu.
Naona mwenyewe kafurahi sana. Kafurahi mno. Mama, wakati huu.
Mimi nilikuwa nawatambulisha kwamba mhusika ndo huyu, ndo mdogo wangu.
Naam.
Okay.
Ila
Mwambie aache aibu.
kama mwaka mmoja au miwili hivi iliyopita tulikuwa tumesafiri. Sasa yeye alitangulia kurudi, kwa mimi nilibaki huko. Ikatokea ajali.
Do.
Kwa hiyo kwenye ile ajali huyu alipata matatizo kidogo, aliumia sana kichwani.
Huyo bibi eh?
Huyu hapa alipo sasa hivi ana matatizo kidogo ya utindio wa ubongo, unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana huwa akimuona mtu huwa anacheka.
Aha.
Aya.
Kwa hiyo kama mtaafiki basi sawa, Tuendelee kwa sababu nimeona sio vizuri kulificha hili swala.
Okay.
Kwa ndio maana nikasema, ndio maana usione anacheka cheka kwamba yani ukaona sio anacheka cheka ovyo anafanyaje, yani hili ni tatizo.
Kumbe ana tatizo.
Kwa hiyo nikificha italeta madhara huko mbele. Kwa akiwa anamchukua ajue kabisa huyu anamchukua mtu aina gani.
Ya. Yaani kwa kifupi kuna kapasta moja imeungua eh?
Sawa.
Nimemwelewa huyu, nimemwelewa sana.
Pole.
Pole sana.
Bwana mkubwa, umesikia huko?
Baba. Sasa mahani bwana.
Nini?
Kuna mtu ambaye hana masikio hapa hajasikia. Kila mtu kasikia. Kwa hiyo dada anataka kuniambia huyu ndimu.